Naitwa Halima Mdee, mbunge wa Kawe niliyomaliza muda wangu mwaka 2015 na 20 nilipewa dhamana na wananchi wa jimbo la Kawe kuongoza. Kuna mambo kadhaa nataka niweke sawa. Alikuja Magufuli juzi, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, kaja pale akafoka sana, yani pale Tanganyika Packers pale. Kazungumza mengi, lakini najua alikuwa na nia ya kupotosha, kwa sababu unajua kwenye ukweli uongo unajitenga. Ili jimbo lilikuwa chini ya CCM kwa miaka 50 wakati sisi tunachukua dhamana miaka 10 iliyopita. Lakini nimesema hapa swala la migogoro ya ardhi iliyokuwa sugu miaka iliyokuwa chini ya CCM tumeweza kuisort out yote kwa miaka 10 ya uongozi wa Chadema. Tumeweza kutatua migogoro ya ardhi, miundombinu ya barabara. Barabara zilikuwa korofi kwenye kata karibia zote, barabara muhimu za kuunganisha kata zetu na mji tumeweza kurekebisha na kuna ujenzi unaendelea. Changamoto ya maji, CCM imeongoza hili jimbo kwa miaka 50. Wakati nachukua hili jimbo 10 years back, kulikuwa kuna shida ya maji karibia robo tatu ya kata. Nao tunazungumza kata zinapata maji, kuna maeneo machache yamebaki ambayo kuna miradi inaendelea, tutaweza kurekebisha hilo tatizo. Swala la afya kama nilivyozungumza, tumeweza kufanikiwa ujenzi wa hospitali kubwa ya kihistoria ambayo itazipiku hospitali za umma za manispaa ya Kinondoni na inawezekana za majimbo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Katika kipindi chetu cha miaka 10 kuna transformation kubwa sana imefanyika katika hili jimbo la Kawe. Ukizungumzia sekta ya elimu, ukizungumzia sekta ya maji, ukizungumzia sekta ya miundombinu, ukizungumzia sekta ya afya, ukizungumzia hii mikopo ya ujasiriamali ya kina mama na vijana, kwanza ilikuwa haitolewi kabisa, na hata ikitolewa ilikuwa inatolewa kwa uchama. Sasa hivi kuna balance kubwa sana, hata kama changamoto ipo, lakini kuna watu wengi wengine ambao wanapata ambao hawana affiliation ya moja kwa moja na Chama cha Mapinduzi. Na zamani kwa sababu walikuwa wanapeana kirafiki vile vile, ilikuwa mirejesho ina changamoto kubwa. Kwa hiyo kuna mzee pale Tanganyika Packers alisema mbunge akawe hazungumzi, lakini kila mtu anajua kwamba sauti ya zege yani mjengoni inazungumza vibaya mno. Kwa ninaamini kwamba watu walimsikiliza ule mzee na kumpuuza, kwa sababu kwenye ukweli uongo unajitenga, na wanajua kabisa kwamba maendeleo kwenye jimbo hili yalikuwa yanachelewa kwa sababu wabunge wa CCM sio wazungumzaji, hawaguswi na kero za wananchi. Wao wanaenda pale kubariki chochote kinacholetwa. Sasa ninaamini kabisa kwamba miaka yangu mitano ya jimbo hili 2015 mpaka 2020 yameonyesha tofauti kubwa sana, tofauti ambayo kwa namna na vigezo vyovyote vile itawafanya wanakawe waone kwamba ninastahili kurudi tena kuwakilisha, kwa sababu sikuwa tu mbunge wao, ila nilikuwa ni mbunge wa taifa. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba miaka 10 ya Chadema kwenye jimbo hili ni tofauti kubwa sana na miaka 50 ya CCM kwenye jimbo hili. Hatuhitaji kwenda kurudi kwa zamani. Yani tulishajaribu CCM, they did fail us miserably, tukaamua kwenda Chadema, na ninaamini sasa hivi sio tu Chadema itashinda jimbo la Kawe, ila Chadema itashinda serikali, kwa sababu jimbo la Kawe ni kati ya majimbo ambayo chini ya uongozi wa Chadema tumefanya vizuri sana. Tuna majimbo mengi sana nchi hii yaliyokuwa chini ya uongozi wa CCM yako katika hali mbaya na mbovu sana. Kwa mantiki hiyo, ni matarajio yangu Watanzania kwenye maeneo mengine watachagua Chadema ili majimbo yao yafananie hata robo ya muonekano wa jimbo la Kawe ulivyo.